Alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza platter. Chakula hichi ni kitamu sana na natumai mutakipenda. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni kuku, na kuku unaweza tumia pisi zozote vile, kama ni kuku mzima ama ni vipande, vyovyote vile unaweza kutumia, bora ni kuku tu. Alafu nitatumia hizi pilipili boga. Mimi nitatumia kala tatu, hivi ndio huwa zinapendeza zikiwa hivi. Alafu na kitunguu na viazi, kitunguu thomu, karoti, nyanya na tangawizi mbichi, mafuta ya kupikia. Alafu nitatumia pilipili, lakini ukipenda si lazima. Alafu nitatumia pilipili manga na curry powder. Okay? Okay, sasa tunatengeza kuku kwanza. Kwa hivyo nitamweka chumvi, na unaweka ile size unayotaka mwenyewe. Alafu hapa ni kitunguu thomu na tangawizi, hii nimesaga. Kwa hivyo nitaweka kijiko kimoja ndio akolee vizuri viungo. Alafu nitaweka pilipili kama unapenda. Kama upendi pilipili si lazima uweke. Na pia nitaweka pilipili manga. Okay, sasa nimekolea vizuri viungo. Kwa hivyo sasa nitamfunika. Okay, sasa nitamwacha akae muda wa kama nusu saa kitambo nikiendelea kuchambua hivi vitu vingine hapa. Okay? Okay, kwa hivyo tumekatakata vitunguu, hoho, karoti, viazi, tomato zetu hapa. Kwa hivyo sasa tunaenda jikoni kuanza kukaranga kuku wetu. Okay? Okay, sasa tunaanza kukaranga vitunguu kwanza. Mafuta yangu imeshika moto vizuri. Kwa hivyo nitaweka vitunguu vyote kwanza. Sasa tunakaranga carrot. Okay, sasa natoa carrot ziko tayari. Nazitoa. Sasa tunaweka viazi, na viazi nimeviweka chumvi kwanza, okay? Okay, viazi vyetu viko tayari. Kwa hivyo sasa navitoa na vimeiva. Kisha viwe kila kitu umetoa hapa kiwe kimeiva. Okay, sasa tunaweka hizi, na hizi siziachi muda mrefu, dakika 2 tu nazitoa. Okay, sasa nazitoa. Kwa hivyo sasa ngoja mafuta yashike moto vizuri, tukarange kuku wetu. Okay? Okay, sasa tunaweka kuku. Okay, kuku wetu uko tayari. Kwa hivyo sasa tunamtoa na amekauka vizuri kama mnavyomuona. Amekauka vizuri sana kabisa. Sasa tutaenda kutengeza sosi. Okay. Okay, sasa tunatengeza sosi yetu. Nimeweka mafuta kidogo sana katika pani, kwa hiyo sasa nitaweka vitunguu.
Kitunguu saumu na tangawizi vipike viive. Alafu nitaweka pilipili manga, lakini si lazima kama utaki. Alafu nitaongeza pilipili na pia nitaweka curry powder. Alafu hapo tutaweka na nyanya zetu. Alafu sasa tutaziacha hadi ziive. Okay? Na pia nitaweka na chumvi. Na pia tutakamulia limau ili upate ladha nzuri sana, na pia ikate pia mafuta yaliyo muhimu. Limau ni nzuri sana. Sasa hapa tutaweka kuku wetu, tumwache kama dakika 2 hivi. Nitaweka maji kidogo sana. Alafu sasa tutaweka viazi vyetu kwanza. Na tutakaa kama dakika 2 tu hivi. Alafu hapa sasa tunaweka mchanganyiko wetu wote na chakula yetu, na nitazima stove, na chakula yetu sasa iko tayari. Kwa hivyo sana hapa nitaipua. Okay, chakula chetu ni hichi kama mnachokiona. Chakula hichi ni kitamu sana, eh? Hivi iko tayari sasa hapa na kuliwa tu. Na chakula hichi unaweza kukila muda wowote. Unaweza kula kama lunch, unaweza kula kama dinner, pia unaweza kula kama breakfast. So natumai mmependa video yangu ya siku ya leo, mapishi yangu haya ya siku ya leo. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna hiyo kengele itakuja hapo chini. Bofya hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.